Let's go.
Maisha yamekuwa na changamoto nyingi sana. Wengi wamekuwa wakitumbukia katika changamoto mbalimbali pasipo na kujua. Wengine wamekuwa wakiingia kwa makusudi. Pengine unapitia changamoto fulani ambayo imekukumba kwenye maisha yako, ukaiona hiyo changamoto ni nzito sana, lakini pengine kupitia mkasa wa dada ambaye unamwona mbele ya kamera, ukaona kwamba changamoto yako hiyo ni changamoto ndogo. Atatupitisha kwenye darasa la muda mfupi. Niazime masikio yako na macho yako kwa muda mfupi. Nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utabonyeza maneno hayo, kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea. Dada, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Mbona umepoa sana dada? Ongeza sauti kidogo. Mambo vipi?
Poa.
Mtazamaji, kabla tujaenda mbali, angependa kufahamu labda kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mary.
Unaitwa Mary.
Ndio.
Mary, ni nini ambacho kimekufanya ukawa mbele za kamera? Mtazamaji anatamani sana kujua ni mkasa gani ambao unataka kumsimulia.
Mkasa wangu ambao nataka kushare na jamii kwa sasa ni kuhusu maisha yangu, yaani ndoto ya maisha yangu na jinsi ambavyo ilitimia, lakini haikuwa kama vile ambavyo nilitaka. Ndio.
Aha, kwamba ndoto ya maisha yako haikuwa vile ambavyo unataka, ni kwamba ilitimia lakini haikuwa kama vile ambavyo ulitaka.
Ndio, kwa sababu nilitegemea kwamba nitapata ndoa then nitaishi maisha ya furaha na fahari, yaani kwa kipindi chote cha ndoa, lakini haikuwa hivyo.
Haikuwa hivyo.
Ndio.
Kwa ndo ikawa ile wanasema ndoa ndoana.
Ndio.
Mtazamaji wangu, kuna mengi ambayo unaenda kuyasikia. Nikukumbushe kwa wewe bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utabonyeza maneno hayo kisha utatani on notification, na ukifanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea. Kwa hiyo labda tungeanza mkasa wako au story ya maisha yako ilianzaje anzaje?
Tukiongelea kama nilivyosema kuhusu maisha, yaani kuhusu ndoto ya maisha yangu na vile ambavyo imetimia na ambavyo ilikuwa different ambavyo nilikuwa nategemea. Naweza nikasema, yaani naweza nikaanzia pale ambako nilikutana na mtu ambaye aliniingiza huko, yaani mtu ambaye alianza, yaani alianzisha safari yangu ya ndoa kama nilivyokuwa nimepanga.
Kwamba huyo ni mwanaume ambaye mlianza safari ya maisha.
Ndio.
Ehe.
Mimi na yeye tulikutana katika mihangaiko tu ya maisha, kujipambania, kujitafutia. Tulianzia pale. Nakumbuka mara yangu ya kwanza kabisa kukutana naye ilikuwa ni sehemu yangu ya kazi ambako nilikuwa nafanya kazi ya duka, niliajiriwa. Alifika pale akanunua vitu.
Kabla tujafika mbali, duka ambalo ulikuwa unauza wewe lilikuwa duka la vifaa vya kawaida au lilikuwa duka la vifaa gani?
Duka ambalo mimi nilikuwa nafanyia kazi ni duka la nguo.
Duka la nguo.
Ndio, na viatu.
Sawa.
Ndio. Kwa hiyo hiyo siku akaja pale, akaja kufanya shopping. Baada ya malipo akawa ameondoka amesahau kadi yake pale. Nikasema haina shida. Basi alivyorudi nikamwambia hapana, nilikutunzia. Yeye akaniambia ni watu wachache wenye mioyo kama yenu, yaani umeonyesha ukarimu toka nimefika umenipokea. Nikamwambia Kadi ya malipo.
Alisahau kadi ya nini? Kadi ya benki? Kadi ya malipo.
Ndio.
Una uhakika alisahau au ilikuwa ni njia zile? Kwa sababu sisi wanaume tuna njia nyingi, au ilikuwa ni njia ya kuchukua attention yako kwamba wewe aliiacha makusudi?
Kwa sijajua, kwa sababu yani ndio yani nilifanya kama ambavyo nimezoea kufanya, kwa sababu hiyo ni mteja. Akija kuna zaidi vitu vyake vina, yani tuseme mteja ni mfalme, wanasema hivyo. Kwa hiyo kuna zaidi unamtreat, unamcare. Kwa hiyo hata kama ikitokea changamoto, wewe mhudumu utachukulia kwamba ni mteja na utafanya kwa jinsi ambavyo unaweza kufanya kwa mteja mwingine yoyote. Ndio.
Aha, sawa. Baada ya kurudi na akachukua, nini kilifuata au nini kilitokea?
Baada ya kuja kuchukua kadi yake akaniambia, ningependa tuwe marafiki kwa sababu umenicare vizuri, umeonyesha ushirikiano na mimi. Yaani ni mtu ambaye kiukweli yani ningependa sana kama tungekuwa na uhusiano karibu zaidi. Nikamwambia haina shida kama ni urafiki tu. Kuwa na urafiki, kufahamiana na watu ni sehemu ya maisha, na wengine wanasema kwamba licha ya kuwa na mali na pesa, mtaji mwingine mkubwa ni watu. Kwa hiyo nikachukua tu kawaida kwamba ameomba urafiki.
Unalichukuliaje au situation ilikuwa inakuwaje kabla na sasa hivi kwamba mwanaume akikuomba urafiki kichwani kwako huwa una imagine nini? Kwa sababu kuna baadhi ya wanawake wanasema kwamba mwanaume akikuomba urafiki automatic anaomba kuwa mpenzi.
Naweza nikasema kwamba tu ni mindset ya mtu kwamba ile anafikiria kwamba fulani akija kwangu ana lengo la urafiki mpenzi, lakini kuna ile mwingine anachukulia kwamba kwa sababu ameomba urafiki ni kwa sababu ndio anasema kwamba hamna marafiki wa kiume, lakini marafiki wapo kwa sababu mnaweza hivyo mkakutana tu mtu akakwambia naomba urafiki, naomba tuwe marafiki. Ni kawaida, yani tuseme mtu kuchukulia kwamba ni mpenzi au ni rafiki ni yeye mwenyewe. Ndio.
Kwa hiyo wewe huwa unachukulia kama ni urafiki wa kawaida.
Ndio.
Na kuna baadhi ya wengine wanasema kwamba hakuna urafiki wa mwanaume na mwanamke, kwamba automatic mkisha kuwa marafiki lazima tu kuna situation za kutongozana, kwamba mwanaume hawezi kuwa na rafiki wa kike alafu asimtongoze. Wewe hiyo kwenye maisha yako kabla na saizi kwamba ilikuwa inakutokea au kwamba kuna mwingine anabaki tu kuwa rafiki siku zote anabaki kuwa rafiki?
Yaani ile kuwa rafiki mara zote inakuwa changamoto, lakini the way ambavyo wewe utamtreat au utamwekea mipaka ndio inaweza ikawa chanzo cha yeye kuja kukuapproach au kuto kukuapproach au kukuapproach na kuendelea kubaki kuwa rafiki au akakuapproach na urafiki ukafa. Inategemea, yani hayo yote yanaweza yakatokea.
Okay, sawa. Na baada sasa ya kukuambia kwamba anataka awe rafiki na wewe ukamkubali, maisha yakaendaje?
Maisha ya kiukweli yalikuwa yanaenda vizuri kwa sababu mimi kazini nilikuwa naingia saa 1 asubuhi natoka saa 3 usiku au mpaka saa 4 inategemea siku. Kwa hiyo unakuta muda mwingi baada ya mimi na yeye kuanza mahusiano na urafiki, yani uhusiano wa urafiki, basi akawa ni mtu ambaye anatembea mara kwa mara, ananiletea zawadi, ananiambia tutoke twende mahali basi tukapata hata dina, yani vitu kama hivyo. Asubuhi muda mwingine ananiambia basi sawa nitakupitia nikupeleke kazini, yani maisha yakawa hayo, yani nikawa nimemzoea kwamba ni rafiki ambaye yuko karibu, ana msaada kwangu, ni mtu ambaye anapenda furaha, anapenda umoja, anapenda mchanganyiko, yani hivyo.
Okay, sawa. Apart ya hivyo kwamba amekuwa rafiki yako, labda yeye appearance yake ulikuwa unamuonaje? Alikuwa anaonekana ni mtu ambaye anaweza akawa ameoa, ni mtu ambaye anaweza akawa na familia au ni mtu ambaye yupo single?
Kwa jinsi ambavyo tulikutana ile mara ya kwanza, the way alifika pale, yani maongezi yale, nikasema kama hana familia basi yupo kwenye mahusiano na mtu. Kwa hiyo ni ndio hivyo ambavyo nilimuona kwa muonekano ule kwa mara ya kwanza nilivyomuona. Ndio.
Na wewe haikukutisha kwamba kuwa na rafiki ambaye ameoa, ambaye ana familia, kwamba labda mke wake akija kujua hilo hawezi kuamini kama wewe ni rafiki, au kuogopa upande huo kwamba ikakutishia wewe kwamba hali yako ya usalama?
Kwenye kunitisha kuna the way niliogopa, lakini ni mtu ambaye nilikuwa niko very strict, yani kiasi kwamba ile akitaka labda sasa hivi ni usiku tunaweza ukachati, ambia hapana, sasa hivi ni wakati wa kupumzika. Yani kuna the way nilikuwa nahofia, lakini yani sio kwamba nilikuwa nawaza sana kwamba ni mtu mwenye familia, kwamba familia yake ita react vipi kujua kwamba mimi na yeye tuna uhusiano wa kiurafiki au zaidi ya hapo. Lakini nilikuwa ni mtu ambaye siko beneti naye sana, yani ndio hivyo alikuwa ananitoa dina ananiletea zawadi, lakini sio kwamba ni mtu ambaye nilimpa priority, yani kwamba akitaka labda tuchati sijui tuongee usiku kwamba nitaruhusu au nitataka iwe hivyo, hapana. Ndio.
Sawa. Maisha hayo yalienda kwa kipindi gani ambacho mlidumu kwa urafiki wa aina hiyo?
Urafiki wetu huo ule wa kutoana zawadi, making stories, ilichukua kama miezi 6 7 hivi. Urafiki wa kawaida bila approaching, yani vile tu karibu, vitu vya kawaida ambavyo marafiki kutoana kwenda sehemu ilikuwa kawaida.
Mtazamaji wangu, nikukumbushe kwamba wewe bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yaliyoandikwa subscribe, bonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu. Tunaendelea na mkasa mzito. Hapa ni kwanza tu mwanzo wa mkasa huu. Kuna mengi mazito ambayo kupitia simulizi ya dada huyu unaweza ukajifunza kitu, na Kuna kitu ambacho kinaweza kikakubadilisha kwenye maisha yako. Kwa hiyo sasa wewe wakati hiyo miezi 6 mpo na urafiki kama rafiki yako lakini wa kiume, hakuna viashiria vyovyote ambavyo vilikuwa vinaashiria vikaonyesha kama huyu mtu yupo tofauti, kwamba maybe ananitaka kimahusiano?
Dalili zilikuwepo, yani ile kwamba muda mwingine unakuta tunapiga story, lakini unakuta anabezi sana kwenye story za mahusiano, anauliza labda kwa mfano kama ikitokea labda mimi nataka nafasi ya kuwa na mahusiano na wewe utareact vipi? Yani maswali yale ya kimitego mitego kwamba yani anataka kuona mimi reaction yangu mimi kwamba ile kutaka kukubali kwamba nitakuwa na yeye. Ni vitu ambavyo alikuwa anavionyesha, labda ile haga, anambia naomba nikukisi, mimi si rafiki yako, anambia hapana, yani out of urafiki how kiss, yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo viashiria vilikuwepo vya kuonyesha kwamba ananihitaji kimahusiano, lakini kama nilivyosema
Refreshment weekend. Kuna vile ulinivutia upole wake, mstaarabu, mwelewa. Kuna vile tu yani nilijikuta navutiwa, lakini sio kwamba nilikuwa nawaza sana kuhusu, lakini kuvutiwa kulikuwepo.
Kuvutiwa kulikuwepo.
Ndio.
Na labda sasa ilikuwaje kipindi ambacho yeye alikuja akakwambia sasa kwamba anahitaji uwe na yeye kimahusiano, anahitaji uwe na wewe, yani uwe naye kama mtu na
Nakumbuka hiyo siku aliniambia tunaweza tukatoka kwenda mahali kufanya shughuli zozote. Nikamwambia kama ningekuwa ni Tukatoka zetu tukaenda shopping.
Akaniambia sawa.
Wakati wa kurudi nikiwa kwenye gari yake. Sasa wakati nimefika mahali, naweza nikakwambia kitu, nikamwambia mbona kihivyo, wakati mara nyingine ulikuwa unaongea tu direct, yani tunapiga story unaongea.
Leo umetake reaction ya upole, alafu kama vile uko serious na jambo unataka kuniambia. Nikamwambia ni kuhusu nini? Kuna tatizo lote limekukuta? Akaambia hapana, ila kama ungewiwa au naweza nikakuomba, yani tunaweza tukaingia kwenye mahusiano, yani ile serious kwamba ni mtu na mpenzi wake. Mimi mara kwanza kiukweli nilicheka, nikamwambia ha, yani haiwezi kuwa kihivyo, yani urafiki and then utake mahusiano.
Akaniambia kweli niko serious na wewe na kwa hiyo mimi nikashika, nikamwambia mimi niko serious kweli, naomba ufikirie kuhusu hilo. Ah, mimi nimesha zangu tu kucheka, nikachukua simu yangu nikatype message nikamwambia huwa sipendi utani.
Hivyo. Akaniambia mimi niko serious, nimekuambia kwamba nahitaji kuwa na mahusiano na wewe. Kwa hiyo naomba tu nifikirie, naomba unipe nafasi kwamba na mimi nipate nafasi sasa ya kuwa mpenzi wako, kwa sababu toka nimekujua sio kwamba labda ni mtu ambaye una mahusiano. Nikamwambia sawa, nitakufikiria kama ambavyo umetaka, lakini sio kwamba labda baada ya hapo ndo nikawa namfikiria. Hakuniambia mara moja wala mara mbili, yani ni kitu ambacho kilichukua muda mrefu kidogo, yani katika harakati za approaching ile nakutaka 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 hivyo. Ndio.
Kwa hiyo baada ya kwamba amesha kuapproach hivyo anakutaka wewe, ulikuwa unamsumbua kwa nia ya kweli kwamba au ulikuwa unataka kupima uvumilivu wake?
Licha ya uvumilivu, yani kwanza mara ya kwanza wakati anani approach nikahisi kama vile mtu ambaye amenivunjia heshima, ni kwa nini tumekuwa marafiki and then anataka mahusiano. Yani kiukweli kuna dhaifu sasa nilibadilika zaidi, yani kwamba hata ile mazoea labda ile hata akituma message akipiga simu kuna wakati sipokei, akitaka labda tutoke twende mahali namwambia niko busy, sidhani kama naweza nikatoka hivyo, yani nikawa nimemfanya mtu wa pembeni, yani extra person. Kwa hiyo nikawa niko busy na mambo yangu, lakini bado hakuacha ile kuniambia yuko serious na mimi.
Hivi kabla Hakijatokea chochote, hajakutongoza. Wewe mtu ambaye akikutaka kimahusiano, akikutongoza, huwa unamchukulia kwamba anafanya jambo baya kukuambia anakupenda, au kwa sababu unasema kwamba ulianza kama kukasirika kwamba mtu akikwambia anakupenda, kwako wewe ulikuwa unaichukulia kwa upande upi?
Yaani mtu anaweza akaja kweli yuko serious kwamba nakupenda, lakini ukifikiria kwamba ni maisha gani ambayo sasa nitaenda kuishi baada ya hiyo neno kupenda, yaani kuna the way inakuwa mgumu kwa sababu nafikiria kwamba kwenye mahusiano kunakuwa na changamoto nyingi. Kwa hiyo nawaza sana kwamba sawa ndio ananipenda, ehe, nini ziada ambacho kinafuata? Ni ile ile kuumizana, ni ile ile kupeana stress. Yaani mtu, kwa hiyo mtu akiniambia labda ile nakupenda au nakutaka, yaani kuna the way ananirudisha nyuma, yani kwa hiyo nafikiria kwamba mahusiano labda ni kuumizana, kupeana tu stress, yani vitu kama hivyo.
Okay, sawa. Mtazamaji wangu, kuna mengi ambayo unaenda kuyasikia kupitia stori ya binti au mkasa wa huyu binti ambaye yuko mbele ya kamera. Lakini nikukumbushe tena wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utabonyeza maneno hayo kisha utatani on notification, na ukifanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kupata mikasa mbalimbali ambayo inakuwa inawekwa hapa kwa lengo la kujifunza. Baada ya sasa ya kuwa amekwambia labda hivyo anataka labda awe na wewe, wewe ulimweka katika kundi lipi? Wewe ulimchukulia kama wachezaji wengine, au ulimchukulia ni mtu ambaye yupo serious na maisha na wewe?
Sikumweka kwenye kundi la wachezaji wala sikumweka kwenye kundi la kwamba ni mtu ambaye yuko serious. Ukiachilia mbali urafiki, nilimuona kwamba yeye ni mtu ambaye kama vile sitaki nataka. Yaani yuko serious lakini kama vile anatania. Kwa hiyo yani sikuwa nimeweka kwenye kundi la wachezaji kwa sababu kama angekuwa na nia ya kunichezea basi miezi yote hiyo ambayo tulikuwa marafiki basi angeshaniambia chochote. Lakini sikumweka huko. Ndio.
Na mbeleni ulikuja kugundua kama ana pesa, lakini wanasema kwamba watu wengi wenye pesa hawajui kutongoza, kwamba wao wanaona kila kitu ni simple. Wewe hilo unalizungumzia?
Yaani kwamba approaching kwa ni kitu simple.
Yaani kwamba hawajui kutongoza kwa maana ya kwamba atakutongoza mara moja, pengine yupo serious kweli, lakini ukimkataa anachukulia basi, anaacha kwa sababu ana mambo mengi ya kufanya. Yeye anahisi kila kitu ni rahisi tu, kwamba wewe ukijirahisi akuchukulii wewe kama malaya, anakuchukulia wewe kama umejali muda wake. Wewe kwako hilo unalionaje, kwamba ni kweli wenye pesa hawajui kumbembeleza mwanamke kwa muda mrefu?
Kwa kweli sijawahi ku experience kwa sababu yeye katika harakati za kwamba ile approaching kunitaka, sio kwamba labda ilikuwa ni kipindi cha wiki au wiki mbili, ilichukua muda mrefu. Lakini kitu kingine ambacho alikuwa anapenda kuniambia, ananiambia
Ni mengi ambayo utajifunza. Nazidi kukukumbusha tu kwamba chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utabonyeza maneno hayo kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivyo tayari utakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea. Kwa hiyo hali hiyo baada ya kwamba tayari amekuambia hivyo, ulimfikiria kwa kipindi gani?
Yaani kusema kukaa chini kukaa na kumfikiria ilikuwa ni kipindi cha muda mrefu, kwamba ni
Kwa sababu hata hivyo niliamua kumpoteza, nikamweka kama vile mtu wa ziada, na yeye hakuacha kuniambia, yani japokuwa ndio kuna zile mazoea yalipungua, lakini sio kwamba aliacha kunitafuta kabisa. Kwa hiyo ikachukua ni muda mrefu kidogo. Ndio hivyo basi, yaani kwa jinsi ambavyo alizidi kunisumbua, kwa hiyo labda na mimi sasa ndio ikaingia akilini kwamba kweli huyu mtu yuko serious, hebu kwanza nifikirie kuhusu yeye.
Lakini sio kwamba ilichukua muda mfupi mimi kumweka kichwani na kuanza kumfikiria, hapana. Ndio.
Kwa hiyo ulimpa kwamba labda akupe muda ufikiri, au wewe hilo baada ya kwamba sasa haujatuweka wazi kwamba ulimweka katika upande upi, yeye alijua kuna jibu analisubiri au ulimweka katika upande upi?
Nakumbuka mara ya mwisho, yaani kabla ya kumkubali, nakumbuka sasa ndio ilikuwa simu ya mwisho ambayo tuliongea serious. Akaniambia hivi ni lini, yaani mpaka lini utakaa utanifanya mimi niwe nasubiri kuhusu kwamba unanifikiria au unaniwaza au kweli uko na future na mimi kwa ukimya ambao umeuweka. Nikamwambia
Serious na kama kweli wewe ni kwangu, basi tu utabaki kuwa kwangu. Akaniambia kwa hiyo kwa jibu hilo unamaanisha kwamba na wewe pia unawaza kuhusu mimi au na wewe pia unahitaji kuwa na mimi. Nikamwambia mimi sija confirm kuhusu hilo. Tukaishia pale, lakini baada ya kuongea pia kuchukua muda mrefu nikaamua tu nimpe nafasi kwenye maisha yangu.
Kwa hiyo kumkubali sasa kwamba awe na wewe.
Ndio.
Na nini ambacho kilifata baada ya hapo?
Tulivyoingia kwenye chumba akaniambia kwa sababu tumepoteza muda mwingi hapo nyuma na niko serious na wewe, haitachukua muda mrefu, nitakuvisha, mimi nitaenda kukutambulisha kwa wazazi, nitakuvisha pete ya uchumba na mengine yataendelea. Basi mi nikajua ni yani nikachukulia ile easy, yani kwamba ni rahisi tu kwamba anaweza akafanya, lakini hivyo yani sikuwa labda nimetilia maanani sana, lakini kweli baada ya mimi kumkubali haikuchukua muda mrefu, akanivisha pete, akanitambulisha kwao, ndoa ikafungwa.
Labda kwao uliwaona ndugu zake ni wa aina gani, yaani ni wana hali gani ya kiuchumi ukimlinganisha na yeye?
Kiukweli ndugu zake hasa hasa tuseme labda nilikuwa niko based na wazazi wake na ndugu ambao wamezaliwa na wazazi hao hao, yani kaka na dada na wadogo hivyo. Ni watu ambao ndo nilikuwa nimezoea, niko karibu nao. Wale kiukweli kama ambavyo mume wangu yupo, basi na wao walikuwa hivyo kwamba ni watu wenye pesa, wanyenyekevu, wapole, yani ni watu fulani hivi, yani amazing kiukweli. Ndio.
Kwa hiyo ulijisikia ulikuwa proud sana kuolewa na
Kweli ndio, na nilikuwa ni ndoto yangu kwamba na mimi ipo siku nitakuja kuolewa na mwanaume mwenye pesa. Ndio.
Okay. Hali ya maisha, umeshaolewa, nini ambacho kilifanyika au nini kilichotokea kwenye safari ya ndoa yako sasa, kutoka kwenye hali ya uchumba, kutoka kwenye hali ya urafiki, uchumba mpaka kuwa mke, safari ya ndoa ambayo ilikuwa ni kwa mara ya kwanza umeolewa, si ndio?
Ndio.
Kwa mara ya kwanza umeolewa, vitu ambavyo ulitegemea utavikuta kwenye ndoa na vitu ulivyovikuta, tupitishe hapo.
Kwanza naweza nikasema future ya maisha ya ndoa niliiona pale ambapo nilifunga ndoa kwa ile, yani ile mara yangu ya kwanza sasa nile ndo navishwa pete nimekuwa mke kanisani pale. Kwa sababu ni in short walikuja watu matajiri, watu wenye pesa, yani kiukweli ilikuwa ni sherehe ambayo mimi mwenyewe sikuwahi kufikiria kutarajia. Baada ya pale tukaenda zetu ukumbini kama kawaida, watu wenye pesa wako very simple, yani ni watu ambao wanapenda mambo yao yaende haraka vizuri hivyo. Basi ikawa hivyo, na baada ya hapo tukatoka zetu tukaenda zetu honeymoon, tukaenda zetu nje ya nchi, kwa sababu yeye ni mtu mwenye pesa, kwa hiyo haikuwa labda ni changamoto au tatizo kwake. Kwa hiyo tukatoka zetu tukaenda zetu nje ya nchi I mean.
Mtazamaji wangu, nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utabonyeza maneno hayo kisha utaturn on notification, na ukifanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu. Tunaendelea na mkasa wa binti ambao amepitia safari nzito sana ambayo pengine kutokana na umri wake na yale aliyokutana nayo hayalingani. Baada ya kwenda honeymoon, kipindi cha ndoa ameenda honeymoon, nini kikafuata?
Tulivyorudi nakumbuka
Ujumbe kwa message akaniambia njoo nje. Nikamwambia mapema sasa hivi asubuhi kuna nini? Akaniambia njoo, kuna vitu nataka uone. Basi nikatoka zangu nje. Nakumbuka aliniletea zawadi ya gari. Kiukweli jamani, nilifurahi kwa sababu hata gari ambayo aliniletea ilikuwa ni gari ya ndoto yangu kiukweli.
Zawadi ya gari.
Ndio.
Na kwenye maisha yako kwamba utapata gari?
Ah, kiukweli hapana. Yaani ndio nilifikiri kwamba nitaolewa na mtu mwenye pesa, lakini sio kwamba atoke huko aniletee zawadi ya gari ambayo nitakuwa naimiliki mimi.
Na wakati ambao ulipata gari, ulifikiri kwamba utakuwa ni wakati sahihi wa wewe kupata gari? Yaani uliona ni wakati sahihi au ulikuwa na ndoto za gari lakini uliona muda ilikuwa bado?
Nilikuwa nafikiria kwamba ipo siku nitakuja kuwa na gari, lakini kwa wakati ule sio kwamba labda nilikuwa nawaza au nafikiria kwamba litakuja kwa wakati ambao nahitaji. Hapana. Ndio.
Okay, na baada ya kukupa zawadi ya gari, maisha yaliendaje?
Kiukweli maisha yalikuwa mazuri kwa sababu
Maisha yetu mengi ni kwamba ni mtu ambaye alikuwa na kazi nyingi, ila alikuwa anapendelea sana tutoke, yaani ile kutoka niende mahali tukaenjoy. Ananiambia sawa, ndio nafanya kazi, lakini kuna wakati inanibidi nitulize akili yangu sasa kwa sababu.
Kwa hiyo ndo akawa anasema kwamba anahitaji kupata muda wa kupumzika. Hivyo yaani iko hivyo kwamba alikuwa anapenda ile kutoka zawadi, yaani sio ni mtu ambaye alikuwa anapenda furaha kiukweli na amani. Ndio.
Okay. Mtazamaji, nazidi kukukumbusha wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utabonyeza maneno hayo kisha utatani on notification. Baada ya hapo kutoka honeymoon, nini kilifuata na maisha yalikuwaje?
Maisha yalikuwa mazuri, ila baada ya mimi sasa na yeye kuwa katika ndoa, kuna vitu vilikuwa vinanipa mawazo kidogo, kwamba kipindi ambacho tuko kwenye uchumba na urafiki, unakuta mtu anakuambia niko busy na kazi, natoka naenda sehemu fulani, lakini baada ya ndoa muda wake mwingi akawa anautumia sana kuwa nyumbani. Naambia sasa wewe wakati upi ambao unafanya kazi? Naambia hapana, kwani si niko na ofisi yangu hapa nyumbani. Kwa sasa mimi nikawa nawaza sana kwamba ni mtu ambaye anafanya kazi kidogo, anapata pesa nyingi, yaani inakuwaje? Na hivyo ukiuliza kuhusu mambo yake ya kazi anakuwa yuko msiri kidogo. Kwa hiyo nikawa napata sana mashaka kuhusu hiyo, yaani lakini maisha ya kiukweli yalikuwa ni mazuri kwa sababu kila kitu ambacho nataka nilikuwa napata. Labda naambia nataka gauni fulani, naambia gauni fulani tu. Naambia unahitaji kiasi gani? Naambia hamna, ni gauni moja tu linagharimu kiasi kidogo. Utakuta naambia basi sawa, nenda. Ukifika, I mean ukiwa njiani nitakutumia pesa kwenye simu yako. Basi unashangaa labda nataka labda hata labda night dress, si ndio? Labda inauza labda 50,000 au 60,000. Lakini unakuta sasa katika harakati za mimi sasa kutaka kwenda kununua hiyo night dress moja ambayo nimeiona, ushangaa mtu anasema mpaka milioni 2.
Milioni 2.
Ndio sasa najiuliza ni how kitu kidogo inakuwa very expensive, inachukuliwa kwa uzito kiasi.
Yaani wewe ukiwa na pesa unanunua vitu ambavyo unataka unakuwa na tatizo gani? Nikamwambia basi sawa, haina shida, yani maisha yakawa hivyo. Ndio.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unaona kwamba anavyotumia hizo hela nyingi, anakupa hela nyingi kwa kitu kidogo, ilikuwa inakupa utata, wakati ndio maisha ya mwanamke yoyote ambaye hata pengine anayekutazama ndo ndoto yake kwamba awe anampata mwanaume anayejali, anaomba kidogo anapewa kikubwa.
Yaani kiukweli kwa upande wangu ilikuwa inanitatiza kidogo, yaani kwa nini atumie pesa nyingi kiasi hicho? Labda useme labda mimi basi nimetoka maisha ya kishua au ya pesa nyingi, kwamba na mimi niko very expensive kihivyo. Amna, nimetoka maisha yangu tu ya kawaida, kwani ikifika ile sijui mtu ananipa pesa nyingi lazima niwe na mawazo kidogo. Kwa nini iwe nyingi? Yaani amechukuliaje? Saa mimi ndo ni mke wake, lakini kwa nini atumie pesa nyingi kiasi hichi afu kwa vitu vidogo? Yaani kwangu kiukweli ilikuwa inanipa tatizo na kuwaza kidogo.
No.
Ndio.
Okay, na baada sasa ukawa unawaza, kuna chochote labda uliwahi kumwambia kwamba pesa ambazo unatoa kwa vitu vidogo sio vizuri, au uliwahi muuliza kwa chochote?
Ndio, nilishia kumuuliza. Nikamuuliza kwa nini unatoa pesa nyingi kwa vitu vidogo? Akaniambia hapana, wewe ni mwanamke, yaani wewe ni mke wangu.
Anatakiwa awe very expensive kwa sababu hata hivyo umeona mwanaume mwenye pesa. Nikamwambia sawa, ndio ni mwanaume mwenye pesa, lakini hajatakiwa kufika.
Yaani Kwamba unatoa pesa nyingi kiasi hicho.
Mm.
Akaambia hamna, ni kawaida, ni ndoto ya kila mwanamke. Nikamwambia kweli ni ndoto ya kila mwanamke, lakini kila mwanamke ana ufahamu wake na akili ya kuchukulia mambo.
Mm.
Akaambia basi, kwani wewe hupendi mimi nikifanya hivyo? Nikamwambia sio kwamba sipendi, lakini ni mazingira ambayo yananitatanisha kwa sababu unatumia pesa nyingi yani kwa vitu vidogo, afu yani kuna zaidi inanitatiza yani sawa ndio ni kazi unafanya.
Mm.
Kiasi hichi mbona matata ambayo mrefu. Nikamwambia hapana, hiyo ni kuhusu mimi, lakini wewe kwa sababu ambacho unataka unapata, hiyo nahisi inatosha, yani hutakiwi tena kuniuliza maswali mengi.
Mm.
Kwa hiyo basi nikaamua tu kumwacha hivyo, kwa sababu anapenda ile akishaongea kitu anambia basi imeisha, sitaki kuulizwa tena. Mtu ambaye hapendi kujibu maswali, mtu ambaye hapendi kuulizwa maswali,
Mm.
ikawa hivyo.
Okay. Mtazamaji wangu, nazidi kukukumbusha wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utayabonyeza maneno hayo kisha utaturn on notification, na ukifanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea. Ni nini hasa kilikupa mashaka katika maisha, the way mlikuwa mnaishi na nini, ni kipi hasa ambacho kilikufanya ukaona hakuna mazingira ya kawaida, yaani hapa unapoishi na mtu unayeishi naye hana hali ya kawaida?
Kwanza kitu ambacho kinanifanya nione kwamba
Maisha yani hali yake sio ya kawaida. Kwanza hiyo kutumia pesa nyingi sana kwa vitu ambavyo ni vya kawaida. Alafu pia ile kuwa msiri sana na mambo yake, yani labda kazi au kile chumba chake cha ofisini ambayo, yani kile chumba cha ofisi ambacho kilikuwa pale nyumbani, alikuwa ni mtu ambaye hataki, yani alikuwa hataki mtu aingie mle. Sasa vikawa vinanipa mashaka sana, nikasema sasa hawa mimi ndo ni mke wake na amenipa uhuru kwa vingi, kwa nini iwe kwenye ofisi yake na kwa nini awe anatumia pesa nyingi kwa mambo madogo, na ni kwa nini awe msiri na maswali mengi sana kuhusu pesa anazozipata na matumizi yake na yani vitu kama hivyo. Kwao kuna vile vitu vilikuwa vinanipa wasiwasi, nikasema sio hali ya kawaida. Na mara ya kwanza nakumbuka kipindi tukiwa kwenye uchumba na urafiki, alikuwa ni ile mtu ambaye anaenda kanisani, nikamwambia nenda
hivyo, lakini baada ya ndoa ile mtu wa ibada, hata ikifika usiku hivi labda ambie kusali muda mwingine ah, nimechoka nahitaji kupumzika.
Mm.
Yaani kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinanipa mashaka, yaani nikawa nawaza kwamba kule alikuwa ndio ni muombaji, mtu wa ibada, vitu vingi kuna wakati alikuwa ananiambia, lakini huku amekuwa msiri, hataki mambo yake mengine yaingiliwe.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ikanipa mashaka kiukweli.
Mm. Na baada ya kuwa umepata mashaka kutokana na maisha yake na the way alivyokuwa anaficha mambo, nini ambacho uliamua kufanya? Yaani baada ya hali hiyo, wewe ulifanya uamuzi wa kumchunguza au ulifanya uamuzi gani ili upate ukweli maisha yake?
Kweli niliamua kumchunguza, nikasema hapana, hapa inabidi lakini nikawa najaribu labda kama labda ametoka, labda nishike simu yake. Huwezi amini, sio kwamba labda niliamua kufanya uchunguzi, yaani nilifanya ule uchunguzi labda kwa muda mrefu, hapana, ila tu kwa ule wakati mfupi ambao sasa
Mm.
Nafichwa, kwa nini yuko secret sana na mambo yake.
Mm. Mm.
Nakumbuka siku moja tuko kitandani tunapiga story, akaniambia
Mm.
unanifuatilia, unataka kujua nini kuhusu mimi? Kitu gani ambacho labda hupati ambacho kinakufanya wewe uwe unanifuatilia na kunichunguza?
Mm. Mm.
Nikamwambia hamna, kwa sababu kuna baadhi ya mambo unanificha. Kwa mfano, nimefika hapa chumba chako cha ofisi, hutaki niingie.
Mm. Mm.
Nimekuuliza kuhusu masuala yako ya kazi, hutaki kuniambia, unakuwa mkali.
Mm. Mm.
Yaani kuna vitu vinanitatiza, mimi nataka kujua. Akaniambia hiyo ndio sababu? Nikamwambia ndio. Akaniambia hauli? Nikamwambia nakula. Kitu gani ambacho nataka mimi sikupi? Nikamwambia hamna. Akaniambia basi sawa, acha kunifuatilia. Kwa sababu kitu ambacho nataka unapata, hayo mengine naomba uyaache.
Mm.
Nikamwambia basi sawa.
Mm.
Kwa hiyo nikaamua kuacha pale, lakini sio kwamba labda niliamua kuacha ile kutoka moyoni.
Mm.
Nikamwambia basi sawa, nimeacha ili kufanya tu maongezi yasiwe marefu, lakini sio kwamba niliacha kumfuatilia.
Mm. Mm. Mm.
Ndio.
Na baada ya kuacha kumfuatilia hukuacha, uliendelea kumfuatilia kimya kimya pasipo tena kumshirikisha?
Mara ya kwanza sikuwa nimemshirikisha, lakini alijua.
Mm.
Na hii mara ya pili sasa Nikawa sio kwamba nimeamua kuacha kumfuatilia, lakini sasa ndo nikawa natafuta mbinu au njia ya kumfuatilia ili asipate labda kile kiashiria au kujua kwamba niko nataka kumfuatilia.
Mm.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana kwa mara ya kwanza haukumwambia, lakini alijua.
Ndio, na kitu na hicho pia ikawa sababu tena ya kunishangaza, kaambia kwa sababu toka nianze kumfanyia uchunguzi sio kwamba kuna siku alishawahi kunikuta labda nimeshika simu yake au nishawahi kumfuatilia sehemu ambazo anaenda, hapana, lakini imekuwaje amejua? Yaani pia yenyewe ikawa sababu tena ya kuwa na shauku ya kutaka kujua sana kuhusu yeye.
Na sasa baada ya kuwa ulimfuatilia kimya kimya, lakini ukashangaa amejua, hukushtuka, kuogopa, kuacha kile ambacho ulikuwa unakifanya?
Hapana, kwa sababu bado nilikuwa na shauku kutaka kujua. Yaani mimi ni mke wake, familia, Mungu, tumefunga kanisani, yaani ushuhuda, kila kitu kipo. Kwa nini anifiche baadhi ya mambo? Yaani kidogo ikanipa, yaani ikawa imefanya nini na shauku ya kutaka kujua kwa nini. Ndio.
Mtazamaji wangu, ni mengi ambayo yapo, ni mkasa ambao mzito ambao utakufundisha, ni mkasa ambao kuna vitu vizito ambavyo vipo baina ya binti ambaye unamwona amevipitia. Kwa hiyo baada ya kuwa umeambiwa kwamba uache kumfuatilia na wewe hujampa taarifa kama unamfuatilia, lakini unashangaa tu taarifa anazo, wewe ulifanya uamuzi gani?
Kiukweli ni sio muongo, yaani kwa kipindi kile nikasema sasa hapo Mungu anahitajika kwa nguvu zaidi, yaani labda nisogee zaidi mbele za Mungu tofauti na ambavyo nilikuwa nafanya mwanzo. Kwa hiyo wakati ule nikawa nimejiconnect sana na Mungu, ni mtu ambaye kipindi kile nilikuwa nasali sana, yaani ile niko very serious na maombi kutaka kujua Mungu anionyeshe njia ni jinsi gani naweza kujua kipi ambacho kiko nyuma yake ambacho hataki mimi nijue. Ndio.
Kwa hiyo baada ya sasa kukasema hapo kwamba inabidi ujisogeze karibu na Mungu, nini ambacho kilifanyika yani, au ni nini ambacho kilitokea baada ya hapo?
Baada ya mimi kuwa kwenye maombi sana, akawa ananiambia sasa hivi umebadilika. Ananiambia kwa nini? Ananiambia sasa hivi umekuwa mwana maombi serious. Nikamwambia ndio, kwani kuna ubaya? Ananiambia hamna, ni vizuri pia. Nikamwambia basi sawa. Sasa katika zile harakati za maombi na ile kutaka kujua, nakumbuka yaani niseme kawaida yangu ilikuwa kuamka usiku kufanya maombi. Sasa nakumbuka hiyo siku nilichelewa kulala ndio, lakini ikawa tena nikawahi kuamka kwa hiyo siku. Nakumbuka niliamka mida ya saa 7 hivi, wakati mimi nishazoea kuamka zangu saa 9 kufanya maombi. Basi nilivyoamka nashangaa mwenzangu simuoni pale kitandani. Basi nikaamka kujaribu kumtafuta wapi yupo. Nikaenda.
Ndani. Ananiambia, naona sasa una furaha kwa kile ambacho ulikuwa unataka kukijua. Si umeshakijua, utanitambua kwa sababu umejua siri yangu, utanieleza. Basi labda nikajua baba anaweza labda akanipiga akafanyaje, akaniambia sawa, tutaona tutaona. Akaondoka akaenda nje. Alipotoka nje, basi mimi nikawa nimebaki pale na hofu naogopa. Basi nikawa nashindwa kuelewa kwa wakati ule usiku nifanye nini. Basi nikaendelea kukaa pale, maana hata usingizi pia nikakosa. Asubuhi ilipofika nikasema hapa lazima nibebe vitu vyangu niende nyumbani kidogo, maana ni siamini kama ni kweli.
Basi hata hiki kipindi cha nyuma ambacho tulikuwepo hapa alishindwa tu kunifanyia chochote kibaya. Basi asubuhi nikaamka zangu nikachukua vitu vyangu nikapanga kwenye begi, akaja akaniambia yeye, kwa hiyo sasa nataka tena kuondoka hapa, huwezi kuondoka. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia kwa sababu umeshaniharibia vitu ambavyo nilikuwa nimepanga, vitu ambavyo nilikuwa niko navyo na ambavyo sikutaka kujua. Sio kwamba labda nilikuwa na kunyima uhuru wa wewe kutaka kujua, hapana, lakini tu ni jinsi ambavyo nilitaka kutengeneza maisha yangu na kuyafanya vile ambavyo nilikuwa nataka. Nikamwambia lakini ungenishirikisha. Niambia hapana, mimi kukushirikisha wewe ni sawa na kuvunja masharti. Nikamwambia sawa basi. Akaniambia kwa sababu unajua siri yangu huwezi kutoka hapa. Nikamwambia shida ndio hiyo. Nikamwambia sawa, mimi kutoka hapa sitatoka, uwe na amani na siri yako siwezi kumwambia mtu yoyote. Basi kwa kile kipindi ambacho tuko pale na nimeshajua kuhusu yeye, akawa ni mtu ambaye ananiwekea sana vikwazo. Hata nikitaka kutoka, niambia unataka uende wapi? Hapana, kama unataka chochote niambie. Lakini sasa kwa wakati huo hali ya maisha pale nyumbani tuseme ikaanza kubadilika, kwa sababu hata siku ambayo nimejua siri yake ile nyoka ambayo linatema pesa, aliondoka akaniambia nakuja. Akawa ameondoka. Alivyorudi akarudi na mawazo sana. Nikamwambia kwa nini urudi mawazo? Akaniambia hayo umetaka wewe, na chochote ambacho kinaweza kutokea kwa wakati huu yote ni sababu ni wewe. Nikamwambia hapana, sababu sio mimi, kwa sababu ulinificha na mimi nikawa na shauku ya kutaka kujua. Akaniambia hapana, yote ni kwa sababu yako. Kama ungekuwa mtulivu, kama ungekuwa unanisikiliza, kama ungekuwa kuna kiherehere cha kutaka kujua mambo hayo yote yasingetokea. Nikamwambia ni nini? Akaniambia umeshaniharibia maisha na sidhani kama vile ambavyo tulikuwa tunavitarajia na vile ambavyo tulivipanga vitatokea. Kamuuliza kivipi? Akaniambia utaona tu kipindi ambacho kinafuata. Basi tukawa tumeendelea hivyo na amenikataza mimi kutoka, nikasema haina shida, nitabaki naye hapa kwa sababu ameamua. Nikajipa moyo mgumu, lakini kwa wakati huo nikawa nazidi sana kuomba. Akaniambia na jinsi ambavyo sasa unazidi kufanya maombi yako ndo the way ambavyo unazidi kuharibu mambo. Nikamwambia wewe umeshasema kwamba kutakuwa na wakati mgumu, kwa nini tusimtangulize Mungu mbele? Nikamwambia hamna, unakosea. Lakini sio kwamba mimi niliacha kuendelea kufanya maombi, hapana. Basi hali ya uchumi ikaanza kutetereka, baadhi ya mali zake ambazo alikuwa nazo zikaanza kuharibika, kwa mfano kama magari yanapata tu ajali, stoo zake ambazo alikuwa anafanyia biashara zingine zikawa tu zinawaka moto au zinavamiwa, vitu vingine akawa anauza kwa bei ya hasara. Yaani kiukweli kile kipindi tuseme ni kama vile alikuwa amechanganyikiwa niseme, kwa sababu alikuwa anafanya vitu ninahisi pasipo kufikiria. Basi nikamwambia kwa sasa mimi nahisi natakiwa niende nyumbani kupumzika. Akaniambia si umetaka nenda, kwa sababu hata kipindi hicho sio kwamba labda alikuwa ni mtu yule ambaye yuko sawa kama ambavyo nilikuwa nimemzoea toka mwanzo. Hapana, ndio hivyo, mtu yuko na hasira, mawazo muda mwingi, hata kula hataki, anajiamulia tu mambo anavyojisikia. Nikasema sawa. Basi kweli mimi nikatoka zangu nikaenda nyumbani. Lakini akaniambia sharti ya wewe kwenda nyumbani usije kumwambia yeyote kuhusu ambayo ametokea. Nikamwambia hiyo haina shida, kwa sababu toka kipindi ambacho nimejua mpaka sasa ni wakati umepita na sijamwambia mtu yoyote mwenyewe, pia umeona. Akaniambia ni kweli, sawa, unaweza kwenda nyumbani. Basi mimi nikaondoka zangu nyumbani. Nilipofika nyumbani sikukaa muda mrefu sana, nikasikia kwamba amepata pressure, yuko hospitali.
Nikatoka nikaenda kumuona, akaniambia sihitaji hata uwepo wako wewe kwa hapa. Nikamwambia serious? Akaniambia ndio, lakini kwa wakati huu sidhani kama unahitajika wewe kuwa hapa, yaani tukaanze maisha yako mengine, jaribu kusahau kuhusu mimi. Nikamwambia sawa. Lakini wakati huo huo ambako ananiambia mimi nianze maisha yangu nijitegemee, sio kwamba labda alikuwa na hali nzuri ya afya, hapana. Nikaendelea kuishi maisha yangu kwa sababu hata mwenyewe pale alishaniambia kwamba niende nikaishi maisha yangu ya amani. Basi nikarudi zangu nyumbani, nikamwambia mama, nimeenda kuonana naye hospitali, lakini ameniambia
Joka kubwa likawa linarandaranda pale, kwa sababu lile joka lake aliniambia kwamba masharti yake ni kwamba linatakiwa kupata damu baada ya muda.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ule muda ambao yeye labda alitakiwa kufanya hiyo kafara au kumpa damu huyo nyoka wake ukawa umepita, kwa sababu hata mimi pia nilikuwa nafikiria kwamba itakuwaje, kwa sababu hayupo pale nyumbani, hajali tena, na hivyo masharti yameshaharibika, mimi kujua kuhusu yeye.
Mm. Mm.
Wakaniambia kuna linyoka lilikuwa limetoka linarandaranda hapa, watu wameliua.
Mm.
Na sasa katika ile kusikia kwamba ile linyoka wameliua, na yeye hata hakuchukua muda mrefu, na yeye pia akafariki.
Mm. Mm.
Basi nikaanza maisha yangu mapya, lakini kwenye msiba nikahudhuria, lakini ndugu zake pia hawakuonyesha furaha kama ile ambayo walichukua mimi mara ya kwanza wakati naenda kwao kutambulishwa, kwa sababu wao ndo walijua kama mimi ni sababu ya ndugu yao kupoteza maisha na mambo mengine ya kwake kuharibika.
Mm. Na wewe wakati yani kwa ambacho ulijifunza kwamba unahisi ndugu zake walikuwa wanaelewa utafutaji wake ulikuwa ni
Sidhani kama aliwaambia, kwa sababu wazazi wake na ndugu zake walikuja kuniambia kwamba wewe ndio umesababisha mawazo kwa ndugu yetu. Nikamwambia kivipi? Anasema kwa sababu wewe ndio umekuwa sababu ya yeye kupata changamoto kazini. Wakanitajia kazi ambayo alikuwa anafanya. Siwezi kuitaja. Nikamwambia ni kweli? Wakaniambia ndio, ndio sababu.
Mm.
Nikamwambia basi sawa, naombeni. Nikamwambia hapana, samani haiwezi kurudisha uhai wa ndugu yetu, umeshampoteza. Lakini siri nikabaki nayo mimi mwenyewe.
Mm.
Lakini katika kile kipindi ambacho amefariki, nikawa nimerudi nyumbani, nikawa ni mtu mwenye mawazo, nikawa nahisi hatia sana kwamba kwa nini nimesababisha haya, na ni mtu ambaye kiukweli alikuwa ananipenda, kila kitu alikuwa ananipa.
Mm.
Lakini mimi tu shauku yangu kutaka kujua, na ile siku yeye kuondoka kitandani usiku, na mimi kutaka kujua kwamba yuko wapi, ikabadilisha kila kitu kwenye maisha yetu.
Mm. Mtazamaji, nahisi kuna kitu ambacho utakuwa umejifunza, lakini pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utabonyeza maneno hayo kisha, na ukifanya hivyo tayari utakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu.